Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni viongozi mbalimbali na wajumbe wapya wa usimamizi wa madini yani MTWAREMA mkoani Mtwara waliochaguliwa siku ya Septemba 29 mwaka huu katika ukumbi wa ofisi za madini zilizopo manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, wakitoka katika ukumbi wa mikutano baada ya kumalizika kwa uchaguzi huo. Faida Online TV tumepata nafasi ya kuzungumza na mhandisi Medad Elias Msengi ambaye ni afisa madini mkazi wa mkoa wa Mtwara akitolea ufafanuzi jambo hilo. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, baki nasi.
Jina langu naitwa Mhandisi Menard Elias Msengi, ni afisa madini mkazi wa mkoa wa Mtwara. Siku ya leo tarehe 29 mwezi wa 9 2024 tulikuwa na uchaguzi wa kuchagua viongozi wa wasimamizi wa madini au MTWAREMA katika mkoa wetu wa Mtwara. Kwa fursa hii ya leo tumetumia kupata mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, makamu katibu na mwezini pamoja na wajumbe mbalimbali ambao wataongoza mkoa wetu wa Mtwara kwa kipindi cha miaka 5. Wajumbe hao pia watashiriki katika mkutano mkuu wa FEMATA ambao unategemewa kufanyika jijini Tanga kuanzia tarehe 10 mwezi wa 10 2024. Kwenye fursa hii ya leo niwaombe tu viongozi waliochaguliwa katika mkoa wetu wa Mtwara wasimamie vizuri sekta ya madini kwa kushirikiana na wachimbaji pamoja na ofisi ya madini iliyoko mkoani Mtwara, ili angalau sasa sekta ya madini katika mkoa wetu wa Mtwara iweze kufanya vizuri kimkoa na kitaifa kwa ujumla.
Naitwa Said Sefu Al-Sukri. Mimi ni mwenyekiti wa MTWAREMA, nimechaguliwa leo kwa kura zote, nimepita bila kupingwa. Nashukuru kupata nafasi hii. Nimeamua kujitolea kuwaunganisha kwanza wachimbaji wa mkoa wa Mtwara, kwa sababu mwanzoni ilikuwa kuna uongozi uliopita kuwashirikisha kabisa katika masuala ya uchimbaji, walikuwa wanajiangalia ni wao tu, lakini sasa hivi katika utawala wangu mimi hapa kuchaguliwa kwa mwenyekiti, nitawaunganisha wote wana MTWAREMA hasa wachimbaji wa chumvi wana changamoto nyingi sana. Nitajitahidi kutatua changamoto zao za chumvi. Wana tatizo la masuala ya masoko. Soko la chumvi ni moja tu na mnunuzi mmoja anaitwa Milkant. Tunamshukuru Mama Samia ametujengea kiwanda cha chumvi Kilwa, kiko chini ya STAMICO. Mungu akijalia mwakani itaanza kazi. Nadhani changamoto ya wakulima wa chumvi au wachimba chumvi, hii changamoto itakuwa imekwisha malizika na watakuwa pata masoko mazuri, na Mungu akijalia kila mmoja ataneemeka kwa kiwanda hichi cha chumvi kilichojengwa hapo Kilwa.
Mimi naitwa Raymond Onoli, nimechaguliwa kama katibu kwa siku hii ya leo, lakini lengo hasa na matarajio, chama chetu kitupe manufaa katika shughuli zetu tunazofanya za uchimbaji.
Kwa jina naitwa Asha Dadi Litongwa, ni mjumbe wa wafanyabiashara wadogo wa madini. Nimeteuliwa leo katika uchaguzi huu. Ninashukuru sana kwa kuniteua na nitashirikiana na viongozi wenzangu pia kutatua matatizo yote ya wafanyabiashara wadogo wa uchimbaji wa madini.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu tuendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.